Nimechukua nafasi ya madaraka, wamenona mimi nafaa kama niteue mimi bwana.
Wachezaji wako hapo unawajua kweli au unataka kutuzingua?
Na wajua kwani siwajue bwana, najua mmoja baada ya mwingine.
Hebu tutajie kikosi chako na kipangaje.
Kikosi changu bwana nakipanga vizuri kabisa tena cha kimataifa. Ehe.
Hebu tuambie hawa wachezaji unawapangaje?
Yani unataka mfumo au unataka nini yani?
Wewe tueleze kama kocha, kama kocha timu yako itachezaje?
Mfumo wangu yani. Yani mimi mfumo wangu napanga 4-4-2.
Hebu Kaseja anacheza namba ngapi?
Kaseja yeye kama kawaida yake yeye ni nyani. Wa kudaka mahindi. Ndio hivyo yani.
Anacheza namba 9 au ngapi?
Namba moja kwani sina kukwambia goalkeeper yeye Kaseja.
Goalkeeper si ndo namba 9?
Goalkeeper ni namba moja.
Wewe mpira ulijua wapi bwana wewe?
Namba 9 huyo ni forward. Mimi nimecheza long, long time ujue.
Wewe unacheza namba ngapi?
Mimi nilikuwa nacheza full back. Nilikuwa nacheza na Maudi Kitenge. Maudi Kitenge anapiga 9, mimi nacheza nyuma. Jangwani hiyo ilikuwa Jangwani enzi hiyo. Kipindi hicho. Kitambo.
Wewe ulikuwa unacheza mpira wewe?
Kipindi hicho Maudi Kitenge alikuwa mwandishi wa habari wa magazeti ya Majira. Mimi nilikuwa nacheza mambo yangu ya karate yale.
Kwa nini umecheza karate?
Nimecheza mimi mbaya wewe.
Wewe mbona hata sioni kama kuna stance hapa mimi nakujaribu hapa.
Sio hapo, sio stance nimekaa. Unaona hii stance ujue. Hii stance inaitwa Heko Dutch. Muulize yoyote anaojua hii ni nini? Hii ni stance ya Heko Dutch.
Hebu tuambie kanuni kwanza ya karate.
Kanuni ya karate bana, utakiwa ufanye fujo, unatakiwa uwe mpole na usiwe mgomvi. Ni hivyo. Kwa hiyo mimi ushawahi kusikiaga mgomvi? Ni vitu vyetu tu.
Vitu vyetu tu vile.
Ni hivyo. Kwa hiyo nachukua ile kanuni.
Ulijifunza kwa nini karate?
Kwa kujilinda.
Sasa unajilinda kwani wewe una nini bwana?
Mimi sina kitu ndio, lakini najilinda. Watu wa ovyo ndio wanatafutwa, wanafuatwa watu wa ovyo kuliko watu wa maana. Wewe mtu wa maana hawezi kufuatwa, anatafuta yule mtu wa ovyo. Kwa nini anakuwa mtu wa ovyo? Kila mara lazima afuatwe.
Sasa unajilinda una nini sasa? Unajilinda, ulikuwa unajilinda una nini kwanza?
Oh,
Kitu gani kilikuvutia kujifunza karate?
najilinda. Kuna mambo mengi mtu anaweza akachomoa hata roho yangu, lazima nijilinde. Roho yangu ina thamani kubwa.
Ila mwanangu nini? Wajumbe walikupita nini?
Yeah. Bwana usiwataje hao wajumbe bwana, sio watu wazuri. Hata hapa hapa Onja Taifa hapa kuna wajumbe hapa wanasema tuko pamoja, tuko pamoja. Wanaweza kumwambia bwana Samatta bwana tuko pamoja bwana, tuko pamoja timu yako, niko nyuma yako. Baadaye wanamwangusha. Nakwambia wajumbe sio watu wazuri. Wajumbe ni kama wajumbe.
Turudi kwenye kikosi chako, unakijua wote wachezaji waliopo kwenye kikosi chako?
Naona pale namuona John Bocco, namuona Samatta pale, Juma JK, Juma Kaseja namba 1. Wote wapo. Unaona ngoma inavyotembea ile. Utaona mambo yanavyoenda vizuri.
Kiba unampiga ngapi?
Nani Kiba? Kiba yani anajazwa, sio anapigwa, anajazwa. Anajazwa magoli.
Hebu weka msemo sawa sawa, unamjazaje Kiba?
Namjaza na timu Samatta, namjaza magoli. Sio kumfunga. Unajua kuna kumfunga na kumpiga magoli. Tunamjaza. Yeah.
Watu wanakukataa kwamba wewe sio comedian, ni kweli? Wewe unaonaje?
Mtu akikataa kwamba yule sio comedian, wewe usipingane naye. Wewe kubaliana naye, afu furahi tu. Basi ni hivyo.
Hivyo ulihisi siku moja itakuwa hivyo?
Yani sijahisi wala sijategemea. Na nilikuwa kwanza naonaga tu ndege zikiruka juu, ndege sijui nitapanda lini. Kwanza napanda ndege naenda wapi? Lakini Mungu bwana ni kama Mungu. Nimejikuta nimeenda Misri hivi hivi. Kwa hiyo bwana wewe acha, mwache Mungu aitwe Mungu.
Ukaanza kupenda mpira.
Mpira nilikuwa napenda. Nimekwambia nilikuwa napenda mpira toka kipindi hicho.
Nilikuwa najaribu kurudisha tu nyuma nione.
Wow, ulikuwa una rewind mkanda. Mimi nilikuwa napenda mpira kitambo sana toka bado nasoma.
Stand up comedy unafanya wewe?
Kidogo.
Tukumbushe.
Kidogo.
Lilian yupo?
Lili sasa hivi yuko gym. Yuko gym muda mrefu nitamfuata pale. Mimi mwenyewe napiga gym sasa hivi. Au sio kuna ugeni kidogo, kwa hiyo lazima ni
Unapiga gym ili iweje?
Kuna mambo mengi bwana.
Nasikia na sikukuona kwenye Kugombea ni hata ubunge hata kutia nia.
Unajua jambo moja sikutaka kugombea. Kwanza nilitisha tu nyao kwamba nagombea ubunge Iringa, nikamwachia ndugu yangu Steve Nyerere. Lakini baadaye nikafikiria jambo moja kwamba nalizika nachokipata. Nataka nini kwanza? Nalizika nachokipata. Nataka kwenda bungeni au nataka kwenda bungeni? Nishaingia. Tena gambe tu ndio limenipeleka pale bungeni. Kwa nadhani watu nachangaa, watu wengi wanang'ang'ania kutaka kuingia ule mlango pale sehemu ile takatifu.
Eh?
Ukitaka wale gambe kama mimi wataingia. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekula gambe tu chupa tu nimeingia pale. Yes, okay, kwa hiyo nalizika nachokuwa nacho. Unatakiwa ulizike na ulichokuwa nacho. Ni hivyo.
Ni hivyo tu. Mwanangu wewe noma sana. Sasa mbona Steve ulimwachia, unamuogopa?
Nani Steve? Steve bwana atajua mwenyewe. Steve bwana rafiki yangu, afu ndugu yangu. Ndugu yangu kabisa bwana. Kilichomkuta kule alijua mwenyewe. Sijui baridi lilimpiga sana, Wanairinga wakaanza lakini kula sita jamaa. Lakini yeye amejitahidi. Lakini kuna yule ndugu yangu yule madevu yule bwana Mpoki, sijui sijamuelewa, sijui Watanzania hawamtaki hata sijui. Haiwezekani upate zero. Kwa nini? Mimi ndo maana bwana mambo haya bwana mimi sitaki kabisa. Mimi mtu wa kufurahi tu na kila mtu. Yeah.
Hivi mara nyingi ukitaka kusafiri kwa mfano, kitu gani haikosekani kwenye begi lako?
Kusafiri kwenda wapi?
Popote pale safari yako, kwa mfano ulikuwa unasafiri kwenda Misri, kitu gani ulikuwa unaona da nikikosa kwenye begi hapa siwezi kusafiri?
Kama unaenda Misri kule unasafiri, lakini kama unaenda Mbeya, Mwanza kule usafiri, sio kusafiri kule. Kule unasogea. Yaani unaenda Arusha usiseme mimi nasafiri, unaenda wapi? Naenda Arusha. Sio kusafiri, usema unasogea. Naenda Morogoro, naenda wapi na unasogea. Kusafiri uwe na passport. Ndio maana kusafiri.
Ina maana hata kama unakunywa, ina maana kuna tofauti eh? Kama lugha hiyo unayotumia kusafiri, unywaji na ulevi. Kuna tofauti ya ulevi na kunywa.
Maana kuna utofauti mkubwa sana. Ulevi na unywaji kuna utofauti, kwa sababu ulevi na maana wewe unalewa.
Hujawahi kukata network?
Hata siku moja, wala ukuwa na chemchemu. Unajua chemchemu? Chemchemu ujue? Yaani mkojo. Mkojo unaweza kuwa umekaa hivi sasa unakuta mkojo unatoka tu wenye, yaani ujielewi. Udenda unakutoka sasa, huo ndo ulevi huo.
Ila wewe kila wakati uko sawa sawa.
Mimi niko vizuri muda wote bwana.
Kwani unajali familia hivi mambo ya ulevi vya unywei hata ada?
Unajua mlevi sasa hivi ungekuta sasa hivi hapa mimi hapa Blue Alice unaisikia hapa. Blue Alice ungeisikia hapa.
Mimi sijasema, kwani mimi nimeshaambia watu hata hapa kwamba Blue Eyes naisikia au.
Leo juma ngapi leo? Jamaa hapa leo. Sasa mimi ungeshanikuta sasa hivi nipo tungi, nishakolea. Lakini unajua mimi nakunywa kwa afya. Afu najali, najijali. Sio muda wote mimi niko tungi deki. Sio sasa hivi na chupa ya maji. Nakunywa maji nasafisha figo vizuri. Kwa hiyo nakunywa labda Ijumaa ndio naweza kunywa, afu jioni. Mpaka mida kadhaa. Unajua sasa hivi sinywi sana kama zamani nilivyokuwa nakunywa, sababu na mambo mengi. Kile unywaji ule umenipatia faida. Nakuwa na matangazo ya watu. Kwa hiyo matangazo ya watu, kwa hiyo natakiwa nijielewe. So ninaamka niko tungi, nafanyaje matangazo ya watu? Sasa na watu washanipa hela zao. Kwa hiyo lazima nijielewe bwana.
Kwa hiyo mwanangu saizi umepunguza yani.
Mwisho wa Nimepunguza. Zamani kipindi hicho nilikuwa sina matangazo na watu. Sasa hivi lazima nijielewe. Unaweza ukatakiwa saa 1, saa 2 sehemu, wewe uko hoi, umeamka hoi. Inakuwa sasa hivi niko fresh, niko niko vizuri.
Haikwamishi kazi.
Najielewa kabisa. Tu namheshimu tu Mwenyezi Mungu. Basi ni simuogopi mtu yoyote wala binadamu yoyote, simuogopi. Namuogopa tu Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio aliweza kunipa mimi pumzi na wewe pia na watu wengine. Kwa hiyo yeye ndio akuogopewa. Usimwogope mtu yoyote. Yeye ndio akuogopa kwa sababu pumzi ujue kwanza si haina luku ujue. Mdoto anaweza kufanya kap akazima umeme wake. Mzee wa papaso, mzee wa mikiki kiki, mzee wa mikiki kikito, mzee wa papaso, utabaki juu sana mzee wa mikito. Msamata, mzee wa mikikiki, papa papaso. Chi abe.